Sikiza, e Israel. Hivi leo unataka kuvuka Yordan, uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe. Miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa, warefu, wana wa Waanaki, wajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi. Ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi. Kama alivyokuambia Bwana, usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana wafukuza nje mbele yako, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako. Hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Kumbuka usisahau ulivomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani. Tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu. Bwana akakasirika nanyi hata kataka kuangamiza. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana. Sikula chakula wala kunywa maji. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani, toka kati ya moto siku ya mkutano. Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe. Nazo ni mbao za agano. Bwana akaniambia, ondoka
Huko, shuka upesi, kwa kuwa watu wako uliowatoa Misri wamejiharibu, wamekengeuka mara katika njia niliyowaamuru, wamejifanyia sanamu ya kusubu.
Tena Bwana akasema nami zaidi akaniambia,
Nimeliona taifa hili na tazama, ni taifa lenye shingo ngumu. Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao chini ya mbingu. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao.
Basi nikageuka nikashuka mle mlimani, mlima ukawaka moto. Na zile mbao mbili za agano zilikuwa katika mikono yangu miwili. Nikaangalia na tazama, mlikuwa mmefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wenu. Mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu. Mmekengeuka upesi katika njia aliyoamuru Bwana. Nikazishika zile mbao mbili, nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliyoyakosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huu nao. Bwana akamkasirikia sana Haruni akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo, kisha nikaitwaa ile dhambi yenu, huyo ndama mlimfanya, nikamteketeza kwa moto. Nikamponda, nikamsaga tikitiki hata akawa laini kama vumbi. Nikalitupa vumbi lake katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Tena huko Tabera na Masa na Kibrothi Hatava mlimtia Bwana hasira. Na wakati alipowatuma Bwana kutoka Kadeshi Barnea, akawaambia kweni mkaimiliki nchi niliyowapa.
Ndipo mkaasi juu ya maagizo ya Bwana Mungu wenu. Hamkusadiki wala hamkusikiza sauti yake. Mmekuwa na uasi juu ya Bwana tokea siku mlipowajua ninyi. Ndipo nikaanguka nchi mbele za Bwana siku zile 40 usiku na mchana nilizokuwa nimeanguka nchi. Kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza. Nikamwomba Bwana nikasema, "E Bwana Mungu, usiwaangamize watu wako, urithi wako, uliowatoa Misri kwa mkono wa nguvu. Wakumbuke watumwa wako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Usiangalie upotofu wa watu hawa wala uovu wao, wala dhambi yao. Isije nchi uliotutoa ikasema, ni kwa sababu Bwana hakuweza kuwaleta katika nchi aliyowapa ahadi. Tena ni kwa kuwa aliwachukia, alivyowatoa nje ili kuwaua jangwani. Nao ni watu wako, urithi wako, uliowatoa kwa nguvu zako kuu na mkono wako ulionyoka.